Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa homa ya kocha mkuu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi inazidi kupamba moto, ikiwa zimebaki siku chache tu Simba tutashuhudia wakimtangaza kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia Simba wameweza kumtangaza Milton Yoevu kama kocha wa makipa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa anatokea katika nchi ya Brazil. Ifahamike baada ya Simba kumtangaza kocha huyo, sasa kuna taarifa ambazo kwa sasa zina trendi kuhusiana na moja ya makocha wakubwa sana. Huyu si mwingine ni Didier Gomes, ambapo huyu anatajwa kuja kurisi mikoba ya Steven Vandenbroeck katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Fahamike Didier Gomes Da Rosa ni jina la kocha ambaye anahusishwa kujiunga na Simba akitokea katika klabu ya El Merreikh ya nchini Sudani, ambapo inasemekana kuwa amevunja mkataba wake na kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya El Merreikh ya Sudani. Na ifahamike kwamba kocha huyo tunaona ameweza kuvunja mkataba na kuna taarifa zinasema kwamba Mfaransa huyo yuko karibuni kutua saa chache zijazo ili kuchukua jukumu la kuinoa kikosi cha Simba Sports Club. Tumeshuhudia kwa upande wa Steven Vandenbroeck katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi aliweza kuvunja mkataba na Simba kisha kutimkia FAR Rabat ya nchini Morocco. Huenda na kwa upande wa Didier Gomes naye kwa moja kwa moja naye pia ameweza kuvunja mkataba na timu ya El Merreikh ya Sudani ili kuja kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo Mfaransa huyu tunaona ana umri wa miaka 51 ikiwa amezaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 1999. Anapenda kutumiwa mfumo wa 4231, moja kati ya mfumo sahihi sana kwa kikosi cha Simba kwa wakati huu. Lakini unavyoambiwa rekodi za kocha huyu ni kwamba mwaka 2008 2010 aliweza kufundisha klabu ya AS Ropen Campo Martin, lakini 2010 mpaka 2010 tena akafundisha AS Focus for Men, na afahamu kwamba vilabu vikubwa ambavyo ameweza kufundisha mwaka 2013 2014 aliweza kuifundisha Rayon Sport ya nchini Rwanda, na 2014 15 akafundisha Coton Sport, na klabu kubwa ambayo nyingine ameweza kuifundisha ni 2009 ambapo alifundisha Horoya AC ya Guinea, lakini fahamu kwamba 2019 2020 alifundisha Ismaily ya Misri, na baada ya hapo 2020 akawa anaifundisha Al Merreikh ya nchini Sudan. Na tumeshuhudia klabu hiyo ikifanya mambo makubwa sana klabu hiyo, na tumeona imeweza kuqualify klabu bingwa barani Afrika na wameweza kupangwa kundi moja na Simba Sports Club, ambapo tunaona kundi A ndio likuonyesha Simba Sports Club kutoka Tanzania, El Merreikh kutoka Sudani, AS Vita kutoka Kongo na Al Ahly ya nchini Misri. Kwa hiyo huenda Simba wametumia kigezo cha kumchukua kocha huyu wa El Merreikh Didier Gomes kwa ajili ya kuchukua zile pointi 6 katika klabu ya El Merreikh ya Sudani, kwa sababu wanaamini kwamba wakienda Sudani kule watawafunga El Merreikh na wakirudi katika dimba la Mkapa hawatoki. Kwa hiyo Didier Gomes Da Rosa unavyoambiwa kwa sasa yuko njiani kwa ajili ya kuja kurithi nafasi ya Steven Vandenbroeck. Hapo awali kuna makocha wengi walikuwa wakitajwa kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama Florent Ibenge, Rene Weiler ni moja ya majina ambayo ametajwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, bila kumsahau Louis van Gaal, moja kati ya makocha ambao waishia kufundisha timu ya Manchester United. Sasa unavyoambiwa Simba wameshindwa kuwachukua makocha wao kwa sababu ya mshahara, ambapo ukiangalia kikosi cha wekundu wa Msimbazi hakina uwezo wa kumlipa kocha zaidi ya bilioni 50, kwa sababu ukiangalia Ibenge anachukua zaidi ya milioni 50 kwa mwezi. Unavyoambiwa Ibenge anachukua milioni 75 katika klabu ya AS Vita. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Simba kufanya hivyo, lakini kwa upande mwingine hata Barbara Gonzalez aliweza kuthibitisha kwamba Simba itasajili kocha ambaye atakuwa ni kocha wa thamani ndogo, lakini atakuwa na uwezo mkubwa wa kuisaidia Simba kufika katika hatua nzuri ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu malengo ya Simba kwa sasa ni kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, kisha kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara na kombe la Azam Federation Cup watalitetea. Lakini story iliyopo ni kuhusiana na mtu anaofahamika Didier Gomes Da Rosa, raia kutokea Ufaransa, ndiye anayetajwa kuja kuchukua mikoba ya Steven Vandenbroeck katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tuambie kutokana na hizo CV ulizozisikia ama uwezo wa kocha huyu, je, ataisaidia Simba kufanya vizuri? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.